Tuna dakika chache tu kwa ajili ya watoto.
A very few minutes for the children corner.
Ningependa nimkaribishe ndugu Miabi kwa dakika chache hizo.
Let me invite Brother Miyabi on this short note.
Atupatie kawimbo kazuri kuwakaribisha watoto hapa mbele.
Brother Miyabi will sing a special song to invite the kids here in front.
Na watoto mnaweza mkawa mnasogea sasa tukiwa tunaendelea.
The kids now, you need to be on your move.
Njoo njoo watoto njoni.
Kids, come Moses, come everybody.
Kwa watoto njoni tu, njoni kwangu hapa. Hapa katikati hapa.
Here are the people.
Hapa hapa. Hapa tu.
Here.
Watoto njooni haraka haraka ndugu Miabi.
Happy also is coming.
Wai haraka. Furaha yangu, uhusiano kamilifu mwanadamu na Mungu. Aha. Aha. Nini tena?
Yes, yes, yes. Yes, yes, mwanadamu na Mungu.
Nyinyi mnajua nini ambacho hatutaki tena?
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Tunahitaji nini?
Yes, yes, yes.
Aha.
Yes, yes, yes.
Naam.
Mwanadamu na Mungu.
Sasa uzime hiyo mitambo. Watoto wazuri, sikiliza.
Listen, kids.
Kuna mambo mazuri ambayo nyumbani tunafundishwa,
There are many things that we are taught at home.
ambayo ni mazuri. Tunasemaje?
What is good, we say?
Tunasemaje?
Yes, yes, yes.
Tunasemaje? Ambayo ni mabaya tunasemaje?
What is not good, we say? No, no.
Yale mabaya tunasemaje?
No.
Yale mabaya tunasemaje?
Anything bad, we say no.
No.
Yale mazuri tunasemaje?
Yes.
Ha.
Anything good, we say yes, yes.
Basi nawapa kisa kifupi.
Just giving you a short story.
Mtoto mmoja ambaye alikuwa katika familia yenye uwezo mzuri.
There is one kid who was from a wealthy family.
Alikuwa na baba yake ambaye alikuwa ni mlevi sana.
This father who was a drunkard.
Na si kwamba alipenda kufanya hivi, ni kwa sababu hela zilikuwepo.
It's because he had money.
Na yeye aliamua kutumia fedha zake kuwa anachukua pombe na kunywa nyumbani.
He was taking liquor and drink at home.
Na kipindi akiwa nyumbani,
Well, at home,
kwa kuwa alikuwa anapenda kutumia hizo pombe,
because he was used to liquor,
na watoto waliona,
and even the kids saw.
na wao walitamani kuwa sehemu ya hicho.
They also started yearning to be part of that.
Kwa hiyo kwa kuwa huyu alikuwa ni mdogo
Because this was a young fellow,
na huyu alikuwa anapenda kulialia sana.
and he was used to being pampered.
Ni wangapi wanapenda kulialia nyumbani?
Many of you, they love to be pampered at home.
Wanapenda kudekadeka nyumbani?
Want to be pampered at home.
Basi hamtaki kusema, lakini huyu alikuwa anapenda kulialia.
This fellow used to cry every now and then.
Akiwa analialia, baba yake anasema, ngoja nimpe pombe kidogo.
And when he was crying, his dad said, take a bit of liquor.
Na alipokuwa akinywa ile pombe kidogo,
And he was taking liquor.
mtoto analewa.
The kid was getting out of control.
Na anapokuwa analewa, kwa kuwa anapoteza ufahamu vizuri,
And when he was being unconscious,
anasinzia.
he slept.
Baba anafurahi ya kwamba mwanangu amesinzia
And his father was happy that my kid is asleep.
na sio msumbufu tena.
He's no longer making noise.
Kama mzazi anakufundisha tabia kama hiyo, sema hapana.
If God, your father is teaching you those kind of behavior, say no.
Kama baba anakufundisha hiyo tabia, sema hapana.
If your father is teaching you that kind of behavior, say no.
Kama mama anakufundisha mambo mabaya mabaya nyumbani, sema hapana.
If Your mom is teaching you bad things at home, say no.
Kama ni mambo ya kuvaa vibaya vibaya, sema baba hapana.
If it's a question of wearing your attires badly, say no.
Lakini kama unafundishwa mambo mazuri, tabia njema,
If you are taught good behavior,
sema hii ni sawa.
say yes.
Sema ndiyo. Si watoto semeni ndiyo.
Say yes, kids.
Semeni tutatii,
They will obey.
kwa sababu nyinyi ni taifa la kesho.
Because you are the tomorrow's nation.
Na nyinyi mmepangwa kuwa watu wakubwa wanaokuja.
And you will grow up. When you grow up,
Twende katika Biblia.
let us go to the Bible.
Muda wetu unapokuwa unaisha,
When our time is expiring.
tusome kitabu cha Wafalme wa Pili 22.
Second King 22.
Fungu la kwanza na la pili, Biblia inasema,
Verse 1 and 2, the Bible says,
Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala.
Josiah was 8 years old when he began to reign.
Akatawala miaka 31 katika Yerusalemu.
Reigned 31 years in Jerusalem.
Na jina la mama yake aliitwa Yedida binti Adaya
His mother was Jedidah, the daughter of Adaiah,
wa Boskath.
from Bozkath.
Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana.
And he did that which was right in the sight of the Lord.
Akaenda katika njia yote ya Daudi baba yake,
He walked in all the way of David his father.
wala hakugeuka upande wa kuume wala wa kushoto.
He turned not aside to the right hand or to the left.
Watoto, muyafanye yale yaliyo mema ambayo wazazi wenu wanawafundisha,
These kids, do what is right that your parents are teaching.
maana mtakuwa watu wakubwa kama Yosia alivyotawala Yerusalemu.
Because you will be kings like Josiah, the way he reigned in Jerusalem.
Na wale walio na umri wa miaka 8 wapunge mkono.
How many of you have 8 years here?
Sasa Yosia alitawala akiwa analingana na huyu jamaa.
He was like Moses here.
Hebu muangalie, mumpigie makofi wazazi.
Look at Josiah of today.
Anao uwezo wa kufanya mambo makubwa tukimfundisha vizuri nyumbani.
Yes, an ability to do great things if we teach him at home.
Watoto tuangalie wazazi tunapofunga somo letu, tuangalie wazazi.
Now look to the parents when we close our...
Aya, piga makofi.
Now start clapping.
Piga makofi. Piga makofi hivi. Twende. Twende. Amtanifuatisha kwenye wimbo ninaoimba sasa. Utavuna ulichopanda, ulichopanda, ulichopanda utavuna.
Utavuna ulichopanda, chopanda utavuna. Utavuna ulichopanda, utavuna.
Utavuna ulichopanda, utavuna ulichopanda, ulichopanda utavuna.
Utavuna, anda utavuna.
Yesu Bwana ndiye mchungaji wangu, utavuna ulichopanda.
Yesu yemfunga ulichopanda.
Twende. Yesu Bwana ndiye mchungaji wangu, tavuna ulichopanda.
Yesu Bwana mchungaji wangu, utavuna ulichopanda.
Waambieni wazazi hivi, mtanifuatisha. Mtavuna mlichotupandia kwetu.
Will reap what you have raised.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Tufumbe macho tuweze kupata ombi.
Let us now pray.
Tufunge macho tuombe.
Shall we close our eyes for the word?
Baba yetu wa mbinguni, asante Yesu kwa kutulinda masaa tunapokwenda. Tumeshamaliza vipindi vyetu. Naomba Mungu kabariki vipindi vya wakubwa. Mnenaji wako atakayekuja hapa mbele, naomba Mungu kambariki katika jina lako tuomba na kushukuru, amina.
Amen.
Mungu awabariki, turudi tukakae.